Tunasema mahakama ni eneo takatifu la haki. Kulivunjia heshima kwa kufanya matendo ambayo ni kinyume na sheria ni hatari kubwa kwa usalama wa nchi. Sasa kama kuna jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa nchi ni hili lililokuwa likifanywa na polisi. Tuna na wakili Tundu Antipas Lissu, na tunautangaza wazi mshikamano wetu. Hatutaki kutoa komenti moja ya mwisho kwa sababu na sisi tutakuwa tumefanya yale yale aliyofanya Bashungwa. Ila muelewe sisi ni wataalamu wa sheria. Kwa hiyo tunapokuambia tuna mshikamano, tunaeleza bayana. Sisi Tanganyika Law Society tuna mshikamano wetu na wakili Tundu Antipas Lissu Mughwai. Tunatangaza mshikamano na wanasheria wote wenzetu. Tunatangaza mshikamano na wananchi na viongozi wa kisiasa waliodhulumiwa haki zao. TLS inathibitisha tena dhamira yake ya kulinda katiba, kuchukua hatua za kisheria na kutetea misingi ya kidemokrasia ya taifa letu. Utawala wa sheria lazima utamalaki. Haki haipasi tu kutendwa au kutendeka, bali ionekane kuwa inatendeka. Ndiyo maana Jaji Mwesumo na Luekelo Kyando waliwahi kusisitiza kwamba mahakama ni hekalu la haki, asiogope mtu kulifikia ili kupambania haki yake. Leo watu wanainajisi na kukojoa na kukoa makozi juu ya mahakama hovyo hovyo bila aibu. Tabia hii ikome, ikome. Mawakili hatutakuwa tayari kuendelea na watu wasiokuwa hata na sifa za kuingia huko. Kuna haja gani nimevaa libibu unaenda kule unatandikwa marungu, mteja wako anavunjwa miguu? How can you call yourself? Siwezi kupeleka mteja wangu kwenye machinjio. Tunataka tukimpeleka mahakama wateja wetu wawe na amani, wawe na uhakika kwamba haki yangu itatendeka. Hata kama nimemshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maadamu niko mahakamani haki yangu itatendeka. Huo ndio msingi wa haki kuonekana ikitendeka. Ndugu zangu, tumezungumza hayo. Kama nilivyosema, mengine tutashauriana na mawakili wa wahusika, kwa sababu sisi hatutaki kufanya double kuonekana kama tunashindana kwenye kazi. Sisi ni walezi, ni waangalizi wa tasnia. Kwa hiyo yale yanayohusu mawakili wao, wateja wao, yale yaliyojiri ndani ya mahakama, mawakili nimeona nao wamesema watazungumza na vyombo vya habari kwa muda wao. Kwa hiyo wao wataona, na sisi TLS tutakuwa tayari kushirikiana na wadau na wananchi wote, ikiwemo mawakili hawa wa watuhumiwa, kuona namna ambavyo haki itatendeka kwa wateja wote wa mahakama waliotendewa vibaya tarehe 24 na tarehe 28. Ndugu zangu, chama cha sheria Tanganyika vile vile tumepatwa na mshtuko. Jana baada ya kumaliza shughuli zetu zingine, lakini kuna matukio yalijitokeza. Tuna laani tukio la kushambuliwa kwa Padre Kitima, na tunatoa rai kwamba uweledi ufanyike na watuhumiwa wapatikane kwa haraka. Yale mambo mengine yote tuliyosikia wameanza kuongea yale, na tumuombe sana mwenzetu, najua ni msomi Mlilo, tunaomba arekebishe kauli zake, aheshimu, asimame kama kiongozi, awajibike kwenye nafasi yake. Padre Kitima, mimi ni mmoja wa watu tuliokuwa naye siku nzima. Sikumuona na dalili ya kulewa, wala hakuwa na haja ya kulewa kwa rundo la kazi alilobaki nalo kucompile. Mimi kilichoniondoa ni kwa sababu nilifikia mbali, kwa mimi nikaondoka mapema kidogo. Kwa mtu kusema padre alikuwa analewa, eti amekaa na kunywa, sijui toka saa ngapi, it is a grave insult. It's a grave insult. Kazi aliyokuwa akifanya sidhani kama atalipata dakika 5 za kunyanyuka pale alipokuwa. Na kazi ilikuwa inafanyika mbele ya wachungaji, mapadre na mashehe. Na baada ya kumaliza wakabaki na baadhi ya wachungaji.
Nani angeweza kufanya kitendo hicho katika mazingira yale? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, tunalaani na tunataka jeshi la polisi lichukue hatua stahiki. Kitendo kilichofanyika ni kitendo cha kikatili na ni kitendo kinachotoa tafsiri mbaya kwa mtu aliyeshambuliwa. Na tumeliona jeshi la polisi likikamata watu akiwemo afisa wetu hapa chini kwa maneno tu yasiyokuwa na mantiki. Lakini kuna watu wametoa matishio dhahiri ya usalama wa Kitima, hatujasikia wakikamatwa mpaka leo. Matishio dhahiri na wanafahamika, hatujawasikia wakikamatwa mpaka leo. Waliomwambia siku zake zinahesabika, lakini katika hali ya ajabu mpaka leo muda huu ninapozungumza, nobody have a report kwamba what has happened. Kwa hiyo tunalitaka jeshi la polisi kuchukua wajibu wake na kuhakikisha wote wanaohusika wanachukuliwa hatua kwa uweledi. Tunasisitiza hilo. Alfajiri ya leo vile vile tumepokea taarifa kwamba kuna mwanaharakati mwingine, na niseme ukweli, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Mdude Mpaluka Nyagali. Watu wanaojiita polisi wamevamia nyumbani kwake, wamemshambulia silaha mbalimbali bruto, walikuwa wanampiga na kama manondo na nyundo na vitu gani, wamemuumiza sana. Wote mnaona ile damu iliyokuwa ikimwagika, sio mbuzi alikuwa anachinjwa, ni damu ya Mtanzania mwenzetu. Nimejaribu kufanya mawasiliano na polisi Mbeya, mpaka muda huu wananiambia, kila ninayempigia ikiwemo RCO ananiambia sio yeye na hana taarifa ya tukio hilo. Tumewasiliana na familia yake, wamesharipoti tukio kituo kikuu cha polisi Mbeya. Matukio yote mawili, baraza la uongozi, tulikuwa tunaomba mtufuatilie, tunakuja kuzungumza mambo muhimu kwa taifa hili, na kusudi letu la kuzungumza sisi sio partisan. Yaani sisi sio, hatuzungumzi kama mashabiki wa chama chochote cha siasa, tunazungumza kama wa chama cha professional cha kitaaluma cha Tanganyika. Tunauona mkwamo ambao lazima tujinasue. Hatuwezi kukaa kimya kusubiri mtu anasubiri labda mkanyage udongo au mpake mafuta. Huu ni mkwamo unaohitaji majibu ya kitaaluma. Maombi yatakuja pale jitihada zetu zitakapoishia, ndipo maombi itakapoanza kufanya. Kwa hiyo tutachukua hatua zote, tunaomba mtufuatilie, tuna watoa mada wabobevu watakuwepo. Tutaanza saa 3 asubuhi, kwa hiyo tutakuwa live. Tunaomba Watanzania mtufuatilie ili muweze kujua, na tuache kufikiri kishabiki, tufikiri kama Watanzania, tufikiri kama Watanganyika. Tusipojifunza kufikiri kama taifa, tutanyofolewa mmoja mmoja. Kila anayefikiri wakati wake bado, yawezekana yeye ndo anayefuata kesho. Who knows? Tujadili mambo yetu mezani. Na TLS tuko tayari kupitia baraza la uongozi kutumia njia zote za kistaarabu zilizopo na kutumia resources zote, na lengo letu ni kuhakikisha kabla ya kuisha kwa mwezi wa 5 tuna majawabu ya masuala muhimu yote yanayohusu taifa letu. Hatuwezi kuendelea kuwa namna hii. Taifa linakuwa kama halina watu wazima, taifa linakuwa kama halina wataalamu, halina vyombo. Tunakuwa bize kwenye mambo yasiyokuwa, hatusemi yasiyokuwa na tija, yana umuhimu, lakini tusiape umuhimu kuliko mambo mengine yanayosababisha uwepo wetu, kwa sababu haya mengine, kwa mfano ya burudani, yanasababisha na uwepo wetu. Kwa hiyo tuanze kudai usalama wetu, alafu baadaye ndio tusherekee Simba kwenda kucheza fainali. Wewe unachezea Simba kucheza fainali, kesho unanyofolewa kule, unaenda kuuawa kama kuku mwenye kideri. Hiyo fainali imekusaidia nini? Watoto wako wanaitwa yatima hapa. Kwa hiyo tujihakikishie usalama. Fainali ni kwa ajili ya walio hai, sio walio wafu. Nguvu hii ninayoiona kwenye Simba na Yanga, laiti tungeipeleka kwenye kuiambia serikali kwenye mabadiliko ya kisheria na katiba, nchi ingekuwa Ulaya. Japo nako Ulaya naona kaka zetu wako kule nako. Maana nimeanza kuona mambo ya huku huku nako yanatokea kule. Huyu anaingilia mahakama, huyu anafanya nini. Kwa hiyo no place is safe. Lakini at least lazima tuonekane tunawajibika kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanganyika. Sisi TLS tunasema Section 4 TLS TLS Section 4.
Section 4.
Asanteni sana.
Shukrani. Tuko pia na wakili Lukashi na mkurugenzi wa chama cha wanasheria Tanganyika, naomba kuwatambua. Baada ya hapo, nafikiri tuulize maswali matatu.
Wako wengi, waulize kwamba wangapi wana maswali ili tuone kwanza, tuone. Nyosha wenye maswali kwa.
Karibuni.
Wako wangapi wahesabu?
Wako watatu
Na yule kule umemwona?
1, 2, 3. Karibuni kama kuna mwingine.
Haya.
Sawa. 4.
Haya basi, hao sasa waulize sasa.
Aya. Karibuni. Wakili. Tuko karibu.
Asante. Swali langu ni kwamba
Unaanza jina.
Nini?
Upendo uliza karibu.
Pendo Michael.
Wapi?
Azam Media. Ndio, karibu.
Swali langu ni kwamba kutokana na mambo yote ambayo mmezungumza ya masuala ya mahakama, lakini kwangu mimi ni eneo la mambo ambayo yanaendelea kwenye gazeti la Mara, hususan kwenye watu kukamatwa, kupigwa na taarifa nyingine kama hizo. Nini tafsiri zenu kwa nchi na kitu gani ambacho kinaweza kufanyika angalau kuwe na utulivu kwenye maeneo?
Karibu Mr.
Naitwa Frank kutoka Kigenda TV.
Naam.
Nini?
Frank kutoka Kigenda TV. Swali langu linakuja kwamba mmeshaandika barua kwa serikali na waziri, na kama je hazijajibiwa, kipi mtafanya kwa
Kwa kuna mkono mwingine hapa. Karibu.
Naitwa Juma Isihaka, natokea gazeti la Mwananchi. Nilikuwa natamani, sijui kwa sababu nimechelewa au vipi. Mwisho hapa wakati unahitimisha umesema kabla ya kumalizika kwa mwezi Mei mambo yote yale ambayo ni changamoto katika taifa letu yawe yamemalizwa. Ni yepi hayo kwa idadi yake, lakini ni yepi kwa kuyaainisha, yani kwa ujumla wake, na mbinu zipi mtakazozitumia kuyatatua? Tujue kupitia Sikozi ya mambo yote tunaweza kufanya.
Karibu.
Mimi naitwa Alphonse Kusaga, natokea Kusaga TV. Swali langu ni kwamba matamko yamekuwa yakitolewa kila siku kila siku, hayakuanza jana, hayakuanza leo, lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Sasa kuna haja ya kuangalia njia nyingine mbadala tofauti na hii ya matamko, ili ionekane kwamba mambo haya sasa yamefikia mwisho, hasa watu kushambuliwa, watu kutekwa, kwa sababu kila siku yanasemwa, lakini hatuoni majibu ambayo yanaeleweka, licha ya kwamba watu kama vile wanazungumza kila siku.
Asante, naomba niongeze dada samahani. Karibu.
Asante, mimi naitwa Maria Kalongo kutoka Kenya TV. Swali langu kwa tuna siku 3 ili kuweza kusikiliza pia kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tarehe 6. Pengine yakitokea yale ambayo yametokea, tutegemee chochote kutoka TLS. TLS.
Swali la mwisho.
Asante. Kwanza swala kwanza ameuliza Upendo Michael kutokana na mambo yote yanayoendelea mahakamani kuhusu watu kutekwa, kupigwa, nini kinafanyika? Kama nilivyosema kwamba tumezungumza muda mrefu, tumetoa matamko, na sio kweli kwamba TLS wanatoa matamko tu. Wengi mnadanganywa na propaganda za watu wanaotushambulia kwa sababu zao binafsi humo mitandaoni. Sisi walipokamatwa wana Chadema Mbeya na Iringa, TLS imefungua kesi. TLS imefungua kesi Dodoma kupinga dhuluma ile ile waliotendewa wale wananchi. Kwa hiyo sio kwamba tunakaa kimya, hatuteki action. Ila tunachosema kwa sasa, tumezungumza vya kutosha.
Tumeandika, ndio maana tumesema tutatumia resources tulizonazo zetu. Mambo yote tuliyoyazungumza na kuyasema yako documented. Tunatarajia kuomba wazee wetu, states people ambao tunao katika taifa letu, tuonane na amiri jeshi mkuu ili kuzungumza naye kuhusu haya yanayoendelea na nini TLS tunashauri. Kwa sababu mahakamani watu wanapotea. Tumeenda mahakamani, mliona kesi ya soka, si ndio? Mlipitia, jaji amesemaje? Polisi kapelelezeni, haina time frame, open check. Mpaka leo hatujui soka. Sasa ukiambia TLS pale atafanyaje? TLS hana jeshi. Kwa hiyo tutaenda kuongea na rais kuona nini kifanyike, ili tuone, kwa sababu tuna taasisi lakini haziwajibiki. Sasa hizi tuseme ukweli tu, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ingepewa resources za kutosha na kuruhusiwa kuwa huru na waajiriwa wake, iwe ombudsman, iwe inaangalia kwa niaba ya nchi, tungejua anayeteka watu, tungejua anayeonea na kuzu. Lakini Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ikitafuta mwanasheria inaenda kwa Attorney General huyo huyo anayesema mahakama jambo hili ni sahihi. Haya, atajishtakije Attorney General huyo huyo sasa? Hawezi. Kwa hiyo tuna tume ya binadamu iliyokatwa mikono, imekatwa miguu, imefungwa plasta, imezibwa macho, imepakwa rangi pale, ni kama simba, anaonekana kama ananguruma lakini hawezi kuuma. Kwa hiyo kuna mambo ya kuzungumza. Tuna mahali pa kutokea tukiboresha taasisi zetu. Jambo la pili, tumeandika barua. Kisipofanyika tutafanya nini? Nimeeleza kwamba mwanachama mwenzangu, wakili mwenzangu Joseph Masanja ameuawa ndani ya eneo la magereza. Waliomuua wanajulikana, wanapokaa panajulikana, kazi zao zinajulikana. Mpaka leo hakuna kilichofanyika. Polisi wakatoa maelezo kuonyesha Masanja ni mlevi. Tulikaa kimya, sio kwa sababu ya udhaifu. We are approaching, try to engage with them. Tuliandika barua magereza, nimewaambia magereza walituitikia na kweli wakatueleza wao walichofanya kwa upande wao. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri amekataa kwa sababu hajajibu barua yetu. Mtu asipojibu barua yake maana yake ni amekataa. Hatutakaa kimya. Nimesema hatutakaa kimya. Tulieleza wakati tunatoa tamko letu mwanzoni, tutakataa kufanya shughuli zote za docu brief, shughuli zote za msaada ya kisheria na kuweka chini, ili wao wanaoweza kutuua wafanye wao kila kitu. Na ikifika wakati tutawaambia umma, msipotuunga mkono na sisi tutarudi kulima nyumbani. Kwani sisi hatuna mashamba ya ukoo? Na sisi tunao mashamba ya ukoo. Biashara kutuambia tuko nyuma yenu, tuko nyuma yenu, hatutataka. Hakuna kukaa nyuma ya mwenzake kwa sababu hakuna aliye salama. Wote tuzungumze na tuiambie serikali ili likome, likome. Tuna vyombo vya ulinzi vinashindaje kusaidiana kumaliza hili jambo? We mtu anaandika Twitter, unaenda kuupiga mtu anaandika kelele ya kwenye Twitter. Mi mwenyewe ni kiongozi hapa wa mawakili, na wajua mawakili kwa kila namba, kila jina. Waulize, si wananitukana kila siku? Uliza kama kuna wakili nimemuonya. Tena wananichora vikatuni vibaya kweli kweli. Lakini mimi ni kiongozi. Ukiona watu wanakutukana, jua kuna sehemu hujawatendea walivyotarajia. Mimi ndo maana hata nyinyi kwenye magazeti mkinitukana mnioni nikishtaki. Hakuna gazeti lolote mimi nimewahi kuliandikia.
Ila nitakupigia, nitakwambia ungeniuliza ningekueleza ukweli. Kwa sababu mimi naamini una uhuru wa kuzungumza ujinga wako na mimi nina uhuru wa kuzungumza hekima yangu. Ujinga na hekima vikutane sokoni, walaji watachagua. Kwa nini nipige wazo lako kwa lungu? Kuhusu hili tutachukua hatua. Na tunaenda kwenye mkutano mkuu, tutachukua hatua nzito tu. Kwa hiyo sisi tunachoomba wahusika walioua wakili wanajulikana, wakamatwe mara moja. Na wakili hakuwa mlevi. Juma Isiaka ameuliza ni namna gani itakavyofanyika kabla ya Mei. Mambo yote tunaobishania yanajulikana. Na tulishatoa maelezo sisi kama TLS mapema. Na tumesema tutatumia timu yetu ya wataalamu. Yaani sisi huku tuna kila mtu. Yaani ukiambiwa madraft person wako. Wataalamu wa kumediate na kufanya nini wako. Kwa hiyo tunachotaka sisi, kama nilivyowaambia, tunaunda kamati yetu mara moja baada ya kesho. Ipitie mambo yote tuliyoona ni karaa kwa wananchi na kwa Watanzania yanayohusu utawala bora, haki za binadamu. Na tunaomba brief kwa rais. Ili kama tukifungiwa milango TLS tutarudi kwa umma, hatuzuiwi, tutarudi kwa wananchi na tutawaambia, alafu kwa pamoja tutakubaliana tufanyaje kutoka hapa. Hatuwezi kuendelea kuwa mbuzi wa shughuli. Lazima tutoroke tu. Hii hali haifai, haivutii. Kusaga ameuliza hakuna
Matamko yametolewa mengi sana, matamko yametolewa mengi.
no? Matamko yametolewa mengi sana. Kusaga, lazima uelewe kwamba matamko tutayatoa mengi sana kutokana na vitendo vingi sana vya ukiukaji wa haki za binadamu. Unaponiona nikika kwamba niko na Mwabukusi, na yule muoneaji atajua kwamba hawa hata kama nimewazidi nguvu wanajua ninachofanya ni ovyo. Tukikaa kimya, maana yake tumebariki nini? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kupiga kelele. Hata mpiganaji mzuri bro, nikikukuta kwenye giza hatukunji ngumi kimya kimya. Ya kwanza ninapiga, navamiwa, si ndio jamani? Navamiwa huku nimekaa kwenye stance kwamba ukija nikusukumie jeb au nikupe uppercut na kukadiria unakujaje. Lakini lazima nipige kelele, ule ndio binadamu. Kwa hiyo hata kijamii lazima tupige kelele, hatuwezi kukaa kimya. Tukikaa kimya tunabariki hivi vitendo, kwa sababu wakati fulani sio vyote vinaweza vikawa kwa namna tunavyofikiri. Inawezekana kuna mwingine yuko katikati anafanya mambo yake kwa faida yake anayoijua. Lakini nikipiga kelele nikikuta panya hatoki nyumbani kwake, nitajua panya aidha anipendi au panya anahusika na mwizi aliyekuja kwangu. Kwa hiyo kupiga kelele ni hatua ya asili, kukemea, kukondem, lakini baadaye huwa tunafuata na action plan kama hapa tulivyokuambia. Tusingekuwa na tamko, baraza la uongozi lilikuwa na maelekezo mengine, lakini baada ya kugundua kwamba wenzetu nao wanalifanyia kazi, tukasema si tusitishe, tutazungumza tu ya jumla, lakini ya wao na wateja wao na wale waliokuwa wakihudhuria moja kwa moja kule ndani, na zile haki tuwaache kwanza wafanye wao. Pale wanapofikiri tunaweza tukaengage na TLS, tutaengage. Maana kuna mambo tungeeleza, ndio ile nilitoa mfano, tungeweza kutamka hata leo timu ya mawakili tuliyoteua ya kupeleka watu mahakamani. Simliona Mbeya tulivyozungumza, tukatoa tamko, tukaweka mawakili. Dodoma tukaweka mawakili, hatukuchelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwatoe shaka kwamba tunapozungumza hatuzungumzi kwa sababu ya hofu, kwa sababu ndiyo kanuni ya kibinadamu. Piga kelele kwanza. Hata mtu akishakuja ukiwa na gari kwanza, kasi naanza na oni, cha pili ni kumkwepa, japo wengi mnakimbiliaga breki. Nitaanza na oni, ya pili kumkwepa, ya tatu breki. Kwa hiyo ndio kanuni hiyo, hata ya kitaasisi tunaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo msichoke. Likitokeza asubuhi tena kesho nitakuita Kusaga, na wewe lipigie kelele jipya, kwa sababu kila tatizo linajitegemea. Kilio cha Kusaga sio kilio cha Mwabukusi. Mwabukusi akitekwa ukipiga kelele, Kusaga akitekwa ukanyamaza sababu nilipiga kelele kwenye Mwabukusi, nitakuwa nimetenda haki.
Kwa hiyo mkiona kelele ni kwa sababu anaipigiwa kelele aidha asikii au bado ameamua kutosikia au anahitaji tufanye kelele zaidi aweze kuchukua hatua. Kwa hiyo kimsingi ni hilo ndugu yangu Kusaga, sio kwa namna nyingine yoyote. Tutaendelea kupiga kelele kama TLS, kama wajibu wetu kwa jamii, kwa sababu tunapopiga kelele ni kuragibisha. Jana uliona kule bungeni juzi, sijui mwanasheria mkuu anasema hiyo ni sahihi, waziri anasema hiyo ni sahihi, na wale ni mawakili, ni wanachama wangu. Sasa nisipopiga kelele kwenye lile kuambia wale wamepotosha na wameingilia uhuru wa mahakama, nitasemaje? Kwa sababu sheria ipo hii hapa, haiko kule bungeni. Hata wewe una Google tu hapo una download unaenda nayo, inasema wazi. Kwa nini upotoshe umma kwenye kitu ambacho sheria nzuri ipo? Ndio ile nilisema kwamba tuna mambo mengi mabaya yanayotokea, lakini hayasababishwi na ubaya wa sheria, ni ubaya wa watu. Asante.
La tano, swali la tano la Maria. Swali la Maria alisema kwamba siku 3 zijazo kuna kesi inakuja ambayo
Maria Kalongo. Kwa hiyo Maria, kesi sisi tumeshatoa wito kama TLS kwamba kama kesi inafanyika kwa open court, kwa sababu bado hatujapata internal za wale mawakili wa hawa party. Kwa hiyo siwezi kutoa wito wa kitu kijacho kwenye kesi yenye mawakili. Lakini sisi tunachosema, maelezo yetu ya msimamo wa kisheria tumeshayatoa kwamba nini kinachotakiwa kufanyika kwenye mahakama ni mahakama ya wazi, na pale panapofika kuwa in camera ni issue kwa issue, yani kesi na mashahidi 50. Sasa shahidi wa 45 ni shahidi anayekuja kudisclose namna usalama wa taifa unavyohifadhi nyaraka, ulivyo access kupita sehemu fulani, ulivyofanya nini. Sasa yale mambo ni ya ndani kiusalama, espionage, yani ya nchi. Pale ndo tunawaambia watu tokeni. Yule shahidi anakuja kutoa ushahidi wake, anatoa, baadaye unarudi mnaendelea na shauri. Hata kesi ya uchochezi mzee utakuta ni anayefanya vile ni hakimu ndani wakati wa session, sio OCD au unamsikia RCO sio kanda maalum yuko kule anatoa. Yeye anatoa, yeye ni nani mahakamani? Ndio maana hata ukifika mahakamani kama mtu amefungwa pingu, hakimu anasema fungua huyo, toa hiyo pingu. Kwani umemvalisha hiyo pingu mbele yangu? Kwa sababu kila mtu akifika mbele ya mahakama ni iko. Sio kwamba wewe uliyempeleka mtuhumiwa pale sababu umevaa magwanda eti wewe ndio uko sawa. Yule mtuhumiwa na wewe mwenye magwanda wote mko sawa. Equality pale zinaanza, nani ana ushahidi wa kushinda kesi? Mtu akishindwa ndio anavalishwa pingu. Kwa hiyo hakuna mtu wa kutoka kule mahakamani. Pale pana hakimu in charge, hakimu anaendesha kesi.